Unapotaka kujenga nyumba kwa ajili ya uwekezaji, hakikisha unafanya hesabu. Je, hiyo nyumba sehemu unayojenga itarudisha fedha yako baada ya muda gani? Wengi wanawekeza bila kufanya hiyo hesabu, kwa sababu ukijenga nyumba ya milioni 100 sehemu ambako unapata faida let's say 500,000 kwa mwezi, maanake kwa mwaka mmoja utatengeneza shilingi ngapi? Utatengeneza kama milioni 6, right? Milioni 6 ili zije zifikie miaka ufikishe 100, milioni 100, unaweza ukaona kwa miaka 10 utakuwa umepata milioni 60. Umeona? Kwa miaka 10 mingine utakuwa umepata milioni 60. Maanake hapo itacheza kama miaka 17 hivi, unaelewa? Kwa hiyo unapotaka kuwekeza kwenye ardhi, hususan kwenye eneo la kujenga nyumba ya kupangisha, hakikisha unafanya estimation ya gharama ambazo utatumia, ambazo tunaziita mtaji, lakini pia piga hesabu ya makadirio ni kwa kiasi gani utaweza kuwa unazalisha na itachukua muda gani kurudisha ule mtaji wako wa awali, tunaita payback period. Usifanye tu kwa sababu utakuwa unapata fedha kila mwezi. Piga hesabu ujue itachukua muda gani kurudisha fedha yako, kwa sababu waliowekeza maeneo mengine kama kwenye hisa au bond au kwenye vipande wanaweza wakawa wamekuacha mbali, kwa sababu wewe utachukua muda mrefu kuweza kufanyaje kurudisha ile pesa yako, wakati wao wengine wanaendelea kutengeneza faida. So it is better kufanya calculation ya payback period, utachukua muda gani kurudisha fedha yako, ili ujue kama huo uwekezaji ukilinganisha na uwekezaji mwingine upi utakuwa bora zaidi, kwa sababu hatuangalii pekee labda kuwekeza kwa sababu unasikia vizuri kuwekeza hivyo. Tunaangalia pia kitu kinaitwa profitability, faida, kwa sababu hatuwekezi kwa sifa, tunawekeza kupata faida. So usiwekeze kwa hisia, wekeza kwa akili na kwa maarifa, ukiwa na plan. That's very important, ili uweze kuona ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukarudisha fedha yako ya mtaji, lakini pia ukatengeneza faida zaidi. Umeelewa? Kwa watu wengi wanaojenga majumba unaweza ukakuta anaanza kutengeneza faida baada ya miaka 10, wengine miaka 15, wengine miaka 20, kutokana na eneo alipo na amount aliyowekeza, lakini pia cash flow inayopatikana, lakini pia mfumo wa ukusanyaji wa hizo fedha, kwa sababu kuna wengine wanapanga kwenye nyumba wanakudhulumu, unawahurumia. Wengine unakuta msimu unaweza ukapita labda miezi 2 mitatu, kuna vyumba fulani havina watu, umeelewa? Kwa hiyo ni muhimu sana kucalculate payback period, lakini pia na risk associated, ili uweze kuona kana kwamba huo uwekezaji ni kweli unaendana na unachotamani kupata. Umeelewa vizuri eh? Niambie kwenye comment, je, unatamani kuwekeza wapi? Kwenye ardhi au kwenye masoko ya mitaji na fedha? Learn more to earn more and live a great life. Endelea kujifunza zaidi kwa kufuata akaunti hii. Follow kama huja follow, follow page zote Instagram, TikTok, Facebook. Jina ni Festo Amos. Ukikuta akaunti haihusu fedha sio ya kwangu. Akaunti zangu zote zinazungumzia fedha. Thank you very much. See you next time.